Najua umezoea kuona au kusikia wasanii mbalimbali kutoka hapa East Africa wakisema mi bila milioni 10 sifanyi show, wengine wakisema mi bila milioni 20 sifanyi show, wengine bila milioni 50 sifanyi show, wengine bila milioni 100 sifanyi show. Kuna wengine wanashusha dau zaidi mpaka milioni 5, kuna wengine wanapokea milioni 2, kuna wengine milioni 3, kuna wengine milioni 1, kuna wengine mpaka 500,000. Sasa leo hii huwezi amini, nyota maarufu wa muziki kutokea huko nchini Nigeria, Rema anakwenda kulipwa zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania kwa kuimba wimbo mmoja tu kwenye harusi ambayo imeutikisa ulimwengu leo hii. Inafanyika leo Julai 12 ya mwaka 2024. Habari kubwa duniani siku ya leo ni harusi ya mtoto wa tajiri. Huyu ni binadamu tajiri zaidi kwenye bara la Asia. Sio tu nchini India bali bara zima la Asia ndo anashika nafasi ya kwanza. Kama hapa kwetu Afrika anavyoshika Aliko Dangote, japo yeye utajiri wake ni mdogo. Na kidunia anashika nafasi ya 10. Hapa namzungumzia Mukesh Ambani. Mtoto wake wa mwisho Anant Ambani anakwenda kufunga ndoa leo hii na mchumba wake wa muda mrefu anaitwa Radhika Merchant mwenye umri wa miaka 29. Anant Ambani pia alizaliwa mwaka 1995, so ana umri wa miaka 29. Bajeti ya harusi hiyo, hapa ni bajeti tu, inatajwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 600 ambazo ni sawa na trilioni 1.5 na zaidi za Kitanzania. Hiyo ni bajeti ya harusi hiyo ambayo inakwenda kufanyika siku ya leo. Niwape na venue mkazamie. Venue ni Jio World Center huko BKC, na itafanyikia Mumbai huko nchini India. Kwa hiyo leo hii shughuli zote huko nchini India zimesimama kupisha harusi hiyo. Macho yote ni harusi ya mtoto huyo wa bilionea maarufu zaidi kwenye bara la Asia, ambaye anatokea nchini India. Tayari mastaa kadha wa kadha wamekwisha hudhuria kushuhudia harusi hiyo huko Mumbai nchini India. Baadhi ya mastaa hao ni kama Kim Kardashian, lakini pia tuseme tu the Kardashians kwa ujumla, cause wameenda wote. Lakini pia Adele tayari amekwisha tia team, nyota wa muziki wa rap kutokea huko nchini Marekani, namzungumzia Drake, pia ametia team. David Beckham ametia timu huko tayari kuhudhuria na kushuhudia harusi hiyo ya mtoto. Kumbuka ni harusi ya mtoto tu wa mwisho, tena wa mwisho wa bilionea huyo maarufu. Lakini miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza siku ya leo ni nyota wa muziki wa Afrobeats kutokea nchini Nigeria, namzungumzia Rema, ambaye yeye inadaiwa kwamba ataimba wimbo mmoja tu wa Calm Down na atalipwa dola za Kimarekani milioni 3 ambazo ni sawa na bilioni 7.9. Sijajua kama tunaelewana vizuri, ambazo ni sawa na bilioni 7.9 za Kitanzania kwa kuimba wimbo mmoja tu. Kuna watu wanakufuru kweli kweli. Star mwingine ambaye atatumbuiza kwenye harusi hiyo ni nyota wa muziki kutoka nchini Canada, namzungumzia Justin Bieber, ambaye yeye atalipwa dola za Kimarekani milioni 10 sawa na bilioni 26.5 za Kitanzania kwa show moja. Can you imagine? I say kuna watu wana mtonyo kweli kweli. Ngoja tusubirie tuone mambo yataendaje kwenye harusi hiyo. Kaa karibu na mimi kukujuza kile ambacho kitaendelea na yatakayojiri kwenye harusi hiyo ya bilionea huyo maarufu kutokea huko nchini India, ambaye ni binadamu mwenye pesa nyingi zaidi au mkwanja mrefu zaidi kwenye bara zima la Asia, na kidunia anashika nafasi ya 10 akiwa na jumla ya utajiri wa dola za Kimarekani bilioni, sio milioni kumradhi, bilioni 122.8. Sasa hizo kiukweli siwezi kabisa nikazibadilisha kuja kwenye pesa za Kitanzania, cause nitakesha hapa. Utabadilisha wewe kwa muda wako. Dola za Kimarekani bilioni 122.8 ndio utajiri wake. Mr. MIDDL Middlesimba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.